Zozo, bongo. Hakuna matata. Bongozozo, bongo. Hakuna kununa. Bongozozo, bongo. Watajibeba. Bongozozo, bongo. Hakuna matata. Bongozozo, bongo. Hakuna kununa.
Mimi Bongozozo niko hapa kwenye sehemu ya kutunza wanyama waliotupwa, panaitwa Every Living Thing, iko hapa Oyster Bay. Hapa mimi napenda sana paka, yani tangu Jessica alivyoanza kupenda paka ndio akalazimisha tupate moja, ndio paka ndio nawapenda sana. Hapa wanatunza na mbwa pia, kuna mbwa ambao yani wanapigwa au wanapata ajali. Kwa hata wewe ukiona kuna mnyama anateseka sana au ameachiwa, basi wewe piga simu Every Living Thing, kwa sababu hapa hawajawahi kukataa mnyama. Hapa nipo na paka sababu napenda sana paka. Hivi wako wengi sana na wanapenda sana chakula ninachowapa hapa. Jamani, wazuri sana paka. Sijui nyie mnapenda paka, mnapenda mbwa, mnapenda wanyama gani? Mimi Bongozozo, fujo siumiza.
Mimi hapa naitwa Nathan, ni mjenzi na vile vile mimi ni shujaa wa wanyama hapa Every Living Thing. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi kuhakikisha kwamba wanyama wa humu ndani wako kwenye welfare ambao inaeleweka, yani afya zao, na vile vile kuangalia kwamba wanyama wako vizuri, hawana shida yoyote, na vile vile tuna team ya staff ambao vile vile wanashughulika kwa handle wa wanyama muda wote. Kwa hiyo kama hapa unaweza ukamwona huyu ni Apollo au sasa tutamuita Bongozozo. Yeye story yake huyu alikuwepo toka mtoto, alikuwepo yani anaumwa. Sasa baada ya kumpeleka hospitali ilikuwa kwamba hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo ikasemekana kwamba labda tumweke chini, lakini sisi tukajitahidi kwamba tumweke kwenye hali fulani mpaka sasa hivi amekuwa tena na yuko na sisi hapa sasa hivi karibia miaka 4 5, ambao sasa huyu mtu ambaye anaumhitaji huyu mnyama anamchukua anaenda kumweka nyumbani kwa ajili ya kumfuga, sio tena kwa ajili ya kukula, kwa sababu sasa tunampa chance ya pili. Ile chance ya kwanza amesurvive, ya pili inabidi tu awe free na vile vile apate kuenjoy maisha yake, yani moja kwa moja milele.
Hey, mimi ndio nashangaa maana nimeona wanatunza mbuzi, si wangemchinja tu, lakini story ni kwamba aliletwa alivyokuwa mtoto, alikuwa anaumwa, unaona, wakamtengeneza, wakampa afya, wakamrudisha kwenye afya nzuri, ndio wanahuruma sana naye. Unaona, ukikaa na mnyama unampenda, unaanza kumpenda. Wasinipe mimi, nitapeleka Pemba kugawa kwenye shindano la mpira kama nilivyogawa kwa, wasinipe mimi. Lakini nimependa alivyoitwa Bongozozo, nisikie kwa sababu ana fujo, lakini fujo zake haziumizi. Hata kama wewe una mbwa unataka kusafiri, wametenga sehemu maalum ya kuwatunza ukisafiri. Si unategemea jirani atamlisha kweli? Unaona, inabidi ulete hapa, alafu ile hela inasaidia kuchangia kwa wanyama wanaoteseka. Ehe.
Okay. Kwa hiyo huyu hapa ni jina lake anaitwa Pendi. Huyu story yake ni kwamba aligongwa na gari mitaa ya airport. Sasa alikuwa amegongwa alafu amekaa pale kama siku 3 4, kulikuwa kuna mama ntilie ambao alikuwa anamlisha. Sasa baada ya kumlisha ilikuwa kuna mtu amepita akamuona vile vile. Kwa alivyomuona akapiga simu Every Living Thing, tulichofanya sisi tukareact moja kwa moja kwenda kumuokoa Pendi. Kwa hiyo situation tuliyokuta pale ni kwamba huku nyuma kote alikuwa hakufanyi kazi kwa sababu gari ilikuwa yani tairi imetembea hapa juu kwenye kiuno. Lakini bahati nzuri ndani kulikuwa hakujafanya damage sana. Kwa kama unavyoona sasa hivi hapa ana wheelchair yake ambayo anaweza kutumia naye kuzunguka kuenjoy kama wanyama wengine. Na vile vile kwa watu wenye huruma, kama unaona situation kama hii usiogope kupiga simu, piga mara moja tutakuhudumia. Na vile vile kama hivyo ukimtunza na ukimjali mnyama ujue unapata faida vile vile kwa Mwenyezi Mungu au kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ya huyu ndo Pendi na story yake ndo hiyo. Come, come here. Come, Pendi. Come. Pendi, come.
Yani inapendeza sana kwamba huyo anaishi kama mbwa wenzake, yani hana hata shida, lakini angeachiwa angekufa. Unaona, napenda sana hii story kwa mama ntilie walikuwa na huruma naye. Unaona, watu wengi sana wana huruma na wanyama, na kama wewe mmoja wapo, basi ujiunge na Every Living Thing hapa Oyster Bay. Kwa kweli ni raha sana kuona wanyama wanavyochangamka changamka. Haitakiwi mnyama awe mnyonge, wanyama ndio Marafiki zetu binadamu, yani wanasema a dog is a man's best friend. Mimi mwenyewe napendelea paka. Paka nawapenda sana kwa sababu wana kiburi, na sijui kwa nini navutiwa na mnyama mwenye kiburi, lakini basi ndio ilivyo. Mimi Bongozozo, fujo sio umiza. Kama watoto hivi. Amna kuruka, amna kuruka. Ya. Kumbe sungura. Sungura mbwa. Wanafujo hao watoto hao. Hapa ilitokea kuna watoto walikosa mamao, mamao alikufa. Bahati nzuri Every Living Thing, kuna mama alipoteza watoto wake, cheka anavyowalinda na meno hivi. Kwa basi ndio huyu ni amekuwa mama wa kambo wa watoto. Hapa Every Living Thing nimekuta kuna wafanyakazi wanajituma kweli kweli. Sasa ngoja nimaulize maswali kidogo. Ehe, nyie mnaitwa nani? Unaitwa nani?
Lucas Karakara.
Lucas Karakara.
Ndio.
Ehe.
Benson Lukmai.
Ehe.
Mimi naitwa Riziki Kisage.
Okay, nyie watatu ni Masai, si ndio?
Ndio.
Ehe, mkujaje kufanya kazi hapa?
Tumekuja kufanya kazi ya wanyama.
Sababu gani?
Sisi tunapenda wanyama. Na kwetu pia tunapenda wanyama, tunafuga mbwa na mbuzi pia. Tunapenda wanyama sana. Ndio maana tumekuja kufanya kazi ya wanyama. Ndio.
Safi sana. Kweli kabisa mimi niliishi Moshi muda mrefu sana, hata Tanzania nzima unaona kabisa Masai wanaishi na wanyama, wanawajua wanyama, yani wana uchungu wa wanyama. Kwa basi wametumia akili sana kuchukua Masai kuja kufanya kazi na wanyama. Ehe. Sasa hao watu wengine si, na wasiwasi kidogo kama kuna mnyalukulo hapa, kuna mwehe hapa, maanake kuna mbwa wengi sana hapa. Hakuna mtu wa Iringa hapa. Ni mimi tu. Ndio maana wanalinda mbwa, wanasema nende kwenye paka, usije kwenye mbwa wewe, tunajua uliishi Iringa wewe. Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Salum kutoka Tanga.
Ehe, kutoka wapi?
Yeah.
Tanga, lakini unaishi hapa sasa.
Naisha Dar es Salaam.
Ehe, kazi yako hapa ni nini?
Kazi yangu ni kwa ajili ya wanyama, kuhudumia wanyama.
Kuhudumia wanyama.
Yeah.
Okay, sawa. Unapenda mbwa au paka zaidi?
Napenda wote, napenda mbwa pamoja na paka.
Ehe, nyumbani una mbwa?
Nyumbani nina paka.
Paka, eh?
Anaitwa Chui.
Anaitwa nani?
Chui.
Chui.
Yeah.
Na una mtoto wa kike?
Na mtoto wa kike.
Na anampenda sana paka?
Anawapenda wote, wanawapenda paka.
Wote wanapenda, hata mimi.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Gaus Ndesa.
Ehe, na wewe kazi yako maalum hapa?
Kazi yangu ni kuhudumia wanyama.
Kuhudumia wanyama.
Yeah, ndio.
Okay, sawa. Sana sana upande gani?
Niko big area.
Aha, kwenye chakula au kwenye afya au nini? Au vyote?
Ni kufanya vyote vyote tu.
Okay, asante. Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Mchona Nyirenda.
Aha, na kazi yako?
Kazi yangu ni kuhudumia wanyama.
Na mwenyewe unapenda mbwa paka?
Napenda mbwa.
Mbwa.
Yeah.
Unapenda mbwa zaidi. Basi kama unavyoona ndio wafanyikazi wa Every Living Thing, ndio nimeongea nao. Ndio nimeridhika sana, maana yake watu kweli wana moyo wa hii kazi, na kweli mimi ningekuwa nafanya kazi na wanyama ningefurahi sana kila siku kuamka kusema naenda kufanya kazi na marafiki zangu, maanake tangu zamani sana nishawahi kufuga mbwa 10 Iringa pale. Nilikuwa naandaa tu, nilikuwa nafuga tu. Lakini paka ndio nampenda sasa hivi. Hata mwanangu Jessica ana mpango wa kuja hapa kujitolea kufanya kazi hapa. Wanataka kufungua mgawa wa paka Zanzibar pale. Mgawa wa paka, unaenda pale, unaingia, unakunywa kahawa zako cappuccino na nini, then unawalisha paka. Unajua paka wanakaa kifalme falme hivi. Kwa hiyo ukiingia kama paka wake wamelishwa ya kutosha, basi wamelala tu kama hivi. Ni mazingira mazuri sana kwenye mgawa. Basi mtaona. Basi mimi Bongozozo niko Every Living Thing, fujo sio umiza. Na ukiona kuna mnyama anateswa, usiogope kupiga simu Every Living Thing, hawajawahi kukataa mnyama. Kwa mimi nashauri kama wewe unapenda wanyama kama mimi ninavyopenda na kama Jessica anavyopenda, basi uje kuwatembelea Every Living Thing, iko Oyster Bay. Mimi Bongozozo, fujo sio umiza.
Waafrika, Ni kama taswira, vyema vyote hukurudia, na upendo ni mwingi, hakuna cha kujutia, haigombanishi kamwe, fujoisiyoumiza. Bongozozo, bongo, hakuna matata. Bongozozo, bongo, hakuna kununa. Bongozozo, bongo, watajibeba. Bongozozo, bongo, hakuna matata. Bongozozo, bongo, hakuna kununa. Bongozozo, bongo, watajibeba. Bongozozo, bongo, hakuna matata. Bongozozo.